Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ambao wana Google, wale ambao ni bloggers wa one term, bloggers wa one term ya Ebola, bloggers wa Ebola. Kwa nini hii news kama hiyo waletangi? Kwa nini hawajaleta hii? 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 Hii agreement ilifanyika under Uhuru Kenyatta. Haongei juu ya Uhuru Kenyatta kwa sababu wanategemea pesa zake ya campaign, wanategemea hela yake ya campaign. Sifuna hawezi sema, Babu Owino hawezi sema, Osotsi hawezi sema, Caleb Amisi hawezi sema, Gachagua hawezi sema, Matiang'i hawezi sema, Kalonzo hawezi sema, blogger wa one term hawezi sema, blogger wa Google hawezi sema, kwa life yao hawezi sema hiyo agreement ili agree when, ilikuwa under authority ya nani, ilikuwa under minister gani, ilikuwa under director gani wa health. Hakusema, wamenyamazia, na hizi iko na zinaonekana kwa public demand, wamenyamazia tu kwa sababu wako na chuki na Ruto, kwa sababu wako na wivu na Ruto, kwa sababu wataki Ruto. So kila kitu itawekwa, kila kitu itawekwa ni Ruto, ikuwe ni good, ikuwe ni bad, wataongea negative. Kwa nini wasemi hii agreement ilifanyika lini? Agreement ya kwanza ndio 2015 tarehe 24 Julai 2015 by James Muchira, the Health Cabinet Secretary, Robert Godec, Ambassador wa US. Aya, wakakuja wakarenew wakati Ruto naingia kwa power tarehe 5 April 2022, 7 years till 5 April 2029 by nani? Mutahi Kagwe, the Health Cabinet Secretary. Alafu Eric Kendelo, US Affair Charge US. Hiyo ndio siku ambayo hiyo itaya expire. Bado ilikuwa ni Kikuyu Health ambao walikuwa nasimamia. Unaniget? So link to Ebola hiyo facility ilikuwa hiyo agreement 2015 agreement creating the nini formwork for hao wafanye hiyo kazi zao. Sasa kwa nini ya Ruto ndio naonekana wakipea hao nafasi na hii agreement walisa agree na hiyo serikali ilipita? Ruto hawezi kataa kitu ilifanywa na serikali ilipita, Ruto anafanya aje? Huh? Huh? Ruto anakataa aje? Ruto akikatekeleza ni mbaya kivipi? Ruto akitekeleza yeye ni mbaya kivipi? Tulizani hiyo swali. So wacheni kuonea Ruto. Ujue pale mvua ilianza tuonyeshe kunyeshea, tuone pale mawe ilianza tukupiga. Unajua mimi hii mambo yenye kukavakava vitu, taka kuongea juu ya vitu, alafu nataka change. Hakuna change utapata. Ukitaka change lazima uanze mwanzo chini ya hiyo problem. Hata miti ukitaka kukata, unakata mzizi ya miti. Ukati branch ya miti ndio unasema unataka hiyo miti isimee. Unatoa miti na mzizi yake. Ukitaka corruption iishe, anza na family ya Kenyatta, itaisha. Ukitaka good leadership, anza na wale ambao walipita, wapewe punishment. Ukitaka Kenya ikuwe power, wale ambao iko kwa leadership sahihi wanataka wapewe punishment yao kwa makosa ambao wanafanya, kubwa au ni ndogo. Lakini kama nyinyi bado unaweka tu mtu yetu, mtu yangu, mtu wetu, kabila yetu, mtu wetu, mtu wetu, mtu hii, hakuna change.